Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ukifanya jambo kwa wakati wa Mungu, jambo hilo litakuwa na upako wa Mungu wakati wote, na utaweza kulitekeleza tena kwa urahisi. Lakini ukilifanya kwa wakati wako, wakati unafikiri uko tayari, basi kuna uwezekano mkubwa utajaribu kulifanya kwa nguvu zako bila usaidizi wa Mungu na upako wake. Moja ya malengo yangu ni kuwasaidia nyote na kujisaidia mwenyewe kufika mahali ambapo tutakuwa na Mungu zaidi ndani yetu, mahali ambapo tutakuwa na ufunuo thabiti kwamba Kristo anaishi ndani yetu, kwamba sisi ni nyumba ya Mungu. Hilo ni jambo la ajabu sana kiasi kwamba kila tunapolisikia tunapaswa kusema mimi ni nyumba ya Mungu. Wakolosai 1:27 inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Naamini Kristo amekuja kuishi ndani yetu kwa sababu hakuna njia nyingine tunayoweza kutumainia kuishi kama anavyotaka tuishi ikiwa uwepo wake haupo ndani yetu kila wakati. Ukitutia nguvu, ukitufundisha, ukitupatia hekima, ukitupatia uwezo wa kufanya kile anachotaka tufanye. Amen. Basi nataka tu niseme katika ibada ya leo tutakuwa tunafanya mambo ya usafi na tutazungumza kuhusu moyo wako, nyumba ambayo ni moyo wako, mahali anapoishi Kristo. Kwanza kabisa kuna vyumba vingi katika nyumba. Chumba cha kwanza tunachoweza kuzingatia leo na tuhakikishe ni kisafi ni chumba cha kusoma au maktaba, na hiyo ni akili yetu. Wewe hufikiria mambo ya aina gani? Je, kama akili yako ingegeuzwa na kuwa kama sinema ili kila mtu aone yanayoendelea humo? Baadhi yenu hata hamwezi kubali nione fikira ambazo mmekuwa nazo juu yangu tangu mwingie ndani ya jengo hili. Wewe, sijui pete hii aliyovaa alinunua pesa ngapi? Wewe mtu mdaku, basi jua kwamba mtu alinipa. Haya basi, pe. Nini huendelea akilini mwako? Biblia inasema ukimchukia ndugu yako, hiyo ni sawa na kumuua. Ukimtamani mwanamke, hiyo ni sawa na uzinzi. Kusema ukweli, uwe mwanaume au mwanamke, unafikiri unaweza kwenda mahali pako pa kazi na uwe na kila aina ya fikira za tamaa kuhusu mtu fulani aliye hapo, na ucheze na fikira kama hizo akilini mwako na usijiletee matatizo? Mungu anajua kile unachofikiria. Fikira kama hizo humhuzunisha. Wafilipi 4 inasema mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo ya haki, yote yaliyo safi, yote yenye kupendeza, yote yenye sifa njema, yatafakarini hayo. Wakorintho wa pili 10 inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hebu tutie bidii ya kufikiria mambo ambayo Mungu angetaka tufikirie. Ukijipata unafikiria kuhusu kitu kisichomcha Mungu na Roho Mtakatifu atakunenea ukimwomba akunenee, basi sema haraka, Ee Mungu nisamehe. Najua jinsi sisi wote tulivyo. Wakati mwingine wazo linaweza kuingia akilini mwetu na tujiambie, jamani, kweli nimeokoka? Lakini unajua shetani anaweza kutia fikira akilini mwako. Hizo si fikira zako mpaka utakapozichukua na uanze kuzitafakari. Mmenisikia? Adui anaweza kutia fikira ovu akilini mwako. Akili zetu ndiyo mahali pa vita. Lakini fikira hiyo haitakuwa yako mpaka utakapoichukua na uanze kuitafakari mara kwa mara ndani yako. Na kadri unavyozidi kufikiria kuhusu kitu ndivyo kitazidi kuwa sehemu yako. Na je, chumba cha kula nyumbani mwako? Mahali ambapo tamaa zetu na matakwa yetu yanapatikana? Je, tunaweza kumwachia Mungu chumba hicho? Mungu, najua huenda nataka vitu vingi, lakini nataka niseme wazi leo kwamba nataka kile unachotaka. Kwa hivyo, ikiwa nataka kitu chochote usichotaka, tafadhali usinipatie kitu hicho.
Mimi na mmoja wa wasichana ambao usafiri na mimi tulikuwa tukizungumza leo asubuhi, na alisema watu wamekuwa kimya zaidi hapa Atlanta kushinda mahali tulipokuwa hapo nyuma. Nilisema ni kwa sababu ya kile ninachofunza. Huu ni ujumbe unaokufanya ulie kwanza kisha upige vifijo baadaye. Kwa kweli sijali kama mtasisimuka, bora niweze kuwasaidia. Siku moja nitasimama mbele ya Mungu na nimwambie jinsi nilivyotumia kipawa ambacho alinipatia. Na ni sharti niwajibike mbele ya Mungu kwa kusema kile naamini ameweka kinywani mwangu. Na nataka nione tumewajibika kabisa. Nataka Mungu awe na watoto anaweza kujivunia, watoto ambao anaweza kuwategemea. Amen. Na nataka wewe uwe mmoja wao. Na mimi nataka kuwa mmoja wao. Zaburi 37:4 inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza, na ikiwa unahitaji na hitaji hilo ni nzuri, Mungu atakupatia kwa wakati unaofaa na kwa njia inayofaa. Kamwe hatupasi kujitatiza na kujifadhaisha tunapojaribu kupata kitu tunachotaka. Na najua unapofikiria kwamba hutapata kile unachotaka, hufanya mwili wako utetemeke kwa hofu. Lakini Mungu ana hekima kutushinda. Yakobo 4:1-2. Matakwa yetu ni vitu tunavyotaka, na hiyo huwa sababu kubwa zaidi ya matatizo ya maisha yetu. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Nataka, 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 nataka zaidi, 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 nataka, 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 nataka zaidi, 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 nataka zaidi, nataka zaidi, nataka, nataka, nataka zaidi. Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua, yani mnachukia. Kuwa na chuki moyoni ni sawa na kuua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Hebu tuseme wewe ni mwanamke ambaye bado hujaolewa na umekuwa hivyo kwa muda mrefu na ufurahii hali hiyo. Na umeona marafiki wako watano wakifunga ndoa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Ukweli ni kwamba ndani yako unakuwa na hisia za machungu na wivu kidogo na mtazamo usio mzuri. Basi jihadhari. Mungu anataka tuwafurahie watu wakati wanabarikiwa. Anataka tuamini atatufanyia kitu kizuri kwa wakati unaofaa. Basi Yakobo anaendelea na kusema, hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Ukitaka kitu muombe Mungu akupe, lakini asipokupa kitu hicho, jua kwamba anakuwazia kitu kizuri zaidi, na wewe bado huna hekima ya kutosha ya kujua jinsi ya kumwomba kitu hicho. Kamwe hatupaswi kufadhaika eti kwa sababu hatupati kile tunachotaka. Kwa sababu kusema ukweli, ikiwa kile tunachotaka ni kile Mungu anataka, hakuna shetani yote wa jehanamu anaweza kutuzuia kupata kitu hicho. Mmenisikia nimesema ikiwa kile tunachotaka ni kile Mungu anataka, hakuna shetani yote wa jehanamu anaweza kutuzuia kupata kitu hicho. Hupaswi kujichosha bure kwa ajili ya kumkemea shetani. Wewe mtii Mungu, jinyenyekeze kwa Mungu, mpinge shetani naye atatoroka. Tunapojinyenyekeza kwa Mungu, tunampinga shetani. Na sisemi tusichukue mamlaka dhidi yake, nafikiri kumkemea kwa sauti ina nguvu ya ajabu. Yesu alisema, rudi nyuma yangu shetani. Lakini kwa miaka mingi niliwakemea pepo kwa kelele nyingi, huku nikifikiri tatizo langu lilikuwa ni shetani, na kile nilichopata ni maumivu ya koo. Niliishi miaka mingi kama Mkristo mwenye huzuni na fadhaa, nikijaribu kutumia kanuni zote za imani na kanuni zote za mafanikio na kanuni za fanaka na kanuni za vita vya kiroho. Na hatimaye nilisema, ikiwa ninachofanya ni kitu sahihi na nilikuwa tayari na ilikuwa wakati unaofaa, basi haingekuwa vigumu kwako kukitekeleza. Vizuri, watu 10 kati yenu wananiamini.
Inanitia moyo sana kuona kwamba mnanufaika sana na mafunzo haya. Na je, sebule au chumba cha familia cha maisha yako? Mahali tunapokutana na watu kwa ushirika. Marafiki zetu ni nani? Biblia inasema usitangamane na mtu wa hasira. Inasema Mkristo hapaswi hata kula chakula pamoja na Mkristo mwenzake ambaye ni mlafi. Najua wewe unafikiria basi inaonekana sitakuwa na marafiki wowote. Cha kusikitisha ni kwamba hilo linaonekana kuwa ukweli zaidi na zaidi. Ndio maana tunapaswa kukomaa. Wewe huzungumza kuhusu nini unapokuwa na ushirika na watu wengine? Wewe huzungumza kuhusu nini ukiwa katika sebule ya maisha yako pamoja na marafiki zako? Je, mazungumzo yako ni yale Mungu anaweza kuhifadhi katika kitabu chake cha kumbukumbu na yamfanye atabasamu au yatamhuzunisha Roho Mtakatifu? Hili ni jambo muhimu la kuzungumzia. Zungumza kuhusu neno. Zungumza kuhusu mambo makuu ambayo Mungu amekufanyia. Wacha niwaambie kitu cha kusisimua sana. Kutana na kundi la watu kisha mzungumze kuhusu njia bunifu mnazoweza kutumia kusaidia watu wengine. Anzisheni kikundi cha kuwasaidia watu kwa siri. Toka nje kila siku na uwe jasusi wa Mungu. Ukiona mtu mwenye hitaji, ikiwa huna namna ya kulishughulikia, nenda na uite mkutano na kundi lako na useme, kuna mtu ninayefanya naye kazi ambaye hana godoro la kulalia. Mbona tusichange pesa pamoja na tumnunulie? Nakwambia utapata kuwa na furaha kubwa usiyoweza kustahimili. Wacha kumwomba Mungu awafanyie watu vitu unavyoweza kuwafanyia, lakini ni vile tu hutaki kutumia pesa zako. Mmenisikia? Nimesema wacha kumwomba Mungu awafanyie watu vitu unavyoweza kufanya kwa urahisi, lakini ni vile hutaki kutumia pesa zako au muda wako au bidii yako. O Mungu, naomba sana umtie moyo dada Mary. Chukua simu mtie moyo. Mungu, naomba msaidie mama huyo huko kazini, analea watoto peke yake na yuko karibu kushikwa na wazimu kwa sababu huwa hana muda wake peke yake. Basi nenda ushinde na watoto wake usiku mmoja na umwambie aende kutembea peke yake. Au ubaki tu na hayo majani yako bila kuzaa matunda. Na ikija kwa mambo ya marafiki na watu tunaoshirikiana nao, usihitaji ushirika wa watu wengine kupita kiasi. Usijiingize katika mambo yao. Penda kila mtu, saidia kila mtu, lakini usijiingize sana kwa shida zao, maisha yao, na utake kujua kila kitu kinachowahusu na kuingia kwenye mambo yao. Uhitaji kujiingiza sana katika mambo ya watu. Una yako ya kutosha kushughulikia. Nami nina yangu, nina yangu. Tukiwa tunaendelea mbele, mbona tusiingie jikoni kidogo? Mbona usimpe Mungu kula kwako? Msinifanye nije hapo na niwakamate. Mungu hajali mambo kama hayo. Mbona usiwache Mungu aingie ndani ya choo cha maisha yako ili angalau karatasi ya choo ikiisha uweze kuweka ingine mpya?
Mmenisikia? Nilisimulia hadithi moja nilipokuwa katika moja ya mikutano ya hapo awali kuhusu jinsi nilivyoenda chooni kwenye duka moja la kutengeneza kucha na nikatumia karatasi ya mwisho ya choo, na unajua nalihisi kana kwamba Mungu alitaka nifungue drawer na niangalie kama kuna nyingine humo. Basi nikaangalia ndani ya drawer na nilitaka kuiweka kwenye rola, lakini nikaichukua na nikaweka juu ya tanki na nikafikiria si lazima niweke kwenye rola, atakayeingia nyuma yangu atafanya hivyo. Tayari nimeshatoa na kuiweka nje, na Mungu akaniambia iweke kwenye rola. Najua pengine mnafikiri nina wazimu, sijali mnafikiria nini. Ni sharti umwache Mungu aingie katika kila sehemu ya maisha yako. Akikwambia uweke karatasi ya choo kwenye rola, fanya hivyo. Akikwambia urudishe toroli ya vitu ulivyonunua, rudisha tu. Ikiwa hatutamtii Mungu kwa vitu vidogo, basi hatutamtii katika vitu vikubwa. Umeenda kununua viatu na unagundua umewekewa kimakosa jozi mbili badala ya moja. Usiende nyumbani na useme, "Oh, Bwana asifiwe, amenibariki." Usiibe viatu hivyo. Sitapoteza wakati wangu na petroli yangu kwenda kuvirudisha, hawangeniwekea viatu hivyo. Ingia ndani ya gari lako na utumie pesa zako, fanya kile unachopaswa kufanya ili uwe mtu mwadilifu. Na je, kumwacha Mungu aingie ndani ya chumba cha kazi ya maisha yako? Je, unafanya chochote na maisha yako kinachozaa matunda? Ama umekaa tu? Utaacha urithi gani utakapotoka duniani? Ndugu yangu wa pekee alifariki Disemba mwaka uliopita ndani ya jengo lisilotumiwa. Kitu cha kusikitisha ni kwamba nilipotumiwa vitu vyake vyote vilitoshea ndani ya bahasha ndogo na bado ilikuwa na nafasi kubwa. Vitu vyote vya maisha yake. Jambo la kusikitisha sana. Alikuwa na nafasi lakini hakuwajibika. Alikuwa na matatizo mengi, dawa za kulevya, pombe, mahusiano mabaya, madeni, mambo ya kila aina. Aliishi na sisi kwa miaka 4, tulimsaidia, alianza kuwa sawa, akawa na afya nzuri, alikuwa na nguo nzuri, aliendesha gari nzuri, alifanya kazi katika huduma hii, lakini punde alipoanza kuishi kivyake tena. Unajua nini? Hakuna mtu anaweza kukusaidia kama hutajisaidia mwenyewe. Ni sharti ujifunze kufanya kile kinachostahili wakati hakuna mtu anayekuona, kwa sababu Mungu daima anakuona. Mungu alikuwa ndani ya choo hicho na mimi. Alikuwa ndani ya duka hilo la mboga na mimi. Alijua wakati niliponunua viatu na vikafungwa pamoja na kibeti ambacho sikukilipia. Na aliniambia nikirudishe, na msimamizi wa duka hilo alishangaa. Watu wanafaa kushangazwa na sisi. Huu ni wakati mzuri wa kuvalia msalaba shingoni mwako. Tuko pamoja? Kuna yeyote? Je, kuna yeyote ananielewa leo? Sisi ni nyumba ya Mungu. Usimhuzunishe Roho kwa kuketi tu kazini ukisengenya wafanyikazi wenzako, kisha Jumapili asubuhi unaenda kanisani na stika ya Kikristo kwenye gari lako. Je, chumba chako cha kujiburudisha umemkubali ndani ya sinema unazotazama? Ndani ya burudani zako, marafiki unaochagua? Hakuna ubaya na kujiburudisha. Hakuna ubaya na kucheza dansi, sidhani. Nina uhakika mtu ataniandikia barua, lakini unajua nini? Lakini huenda itakuwa vibaya ukicheza dansi kwa njia ya kusisimua tamaa za kimwili. Hakuna ubaya na sinema nzuri, lakini kuna nyingine itakubidi usitazame. Hakuna ubaya kushiriki katika michezo, lakini sidhani ni vizuri kucheza kamare na kupoteza pesa zako zote kwa ajili ya tabia zako mbaya. Hapo zamani, kwa sababu Wakristo hawakuweza kujidhibiti, mara nyingi waliweka amri kwa kila kitu. Kisha hatimaye kilichotokea ni kwamba hakuna mtu alitaka kuwa Mkristo kwa sababu watu walifikiri hawataweza kufanya kitu chochote. Na si kwamba huwezi kufanya kitu chochote, ni sharti uchague kile unachoweza kufanya na kile usichoweza kufanya.
Na tunahitaji kumtukuza Mungu katika burudani zetu, katika tabia zetu za kula, katika utumizi wa pesa, katika mahusiano yetu. Tunapaswa kumwacha aingie ndani ya kila chumba cha maisha yetu. Na je, kumwacha aingie ndani ya chumba cha kulala? Oh, Joyce. Je, kumwacha aingie katika maisha yako ya ngono? Unajua, ngono si mbaya. Ilianzishwa na kuidhinishwa na Mungu, lakini haipaswi kutumiwa vibaya. Haikubaliwi nje ya ndoa. Sasa tafadhali usizime runinga yako. Siku hizi watu wanapenda sana kuishi pamoja kwa miaka kadhaa kabla wafikirie kufunga ndoa. Lakini niwaambie kitu, mimi si nawapenda, lakini jambo hilo halimfurahishi Mungu na si zuri kwako. Ikiwa Roho Mtakatifu anahuzunika, nasi pia tunahuzunika. Amen. Na kuna watu wengi sana ambao husema wao ni Wakristo lakini wana tabia kama hizo. Sikilizeni, tuko duniani lakini sisi watu wa dunia. Si eti sisi ni wazuri kushinda dunia. Unajua, hatupaswi kujifanya kana kwamba sisi ni watakatifu kuliko watu wengine. Lakini tunapaswa kuwa duniani na tuwe vile tunavyopaswa kuwa ili tuwe nuru mahali penye giza. Na hatupaswi kuwa watu wa dini. Tunapaswa kuzaa matunda mazuri: upendo, furaha, amani, subira, wema, ukarimu. Mchukue mtu huyo unayefanya kazi naye na hajaokoka na uanze kuwa mwema kwake. Shughulikia baadhi ya mahitaji yake, muombee, na huende utashangaa na kile kitakachotokea. Kitanda cha ndoa ni sharti kisalie kitakatifu na kisichafuliwe. Pornografia haiwezi kumletea Yesu furaha. Na tukiwa karibu kumaliza, je, chumba cha kula, chumba cha hifadhi, darini au chumba kilicho chini ya ardhi? Pengine hata tujumuishe gereji. Kwa sababu unaona, kwa kawaida hapo ndipo sisi huficha vitu vyote vilivyobakia kutokana na maisha yetu ya zamani. Vitu ambavyo sisi hushikilia na tunafikiri hatutavihitaji tena, lakini tunataka tu kuvishikilia kwa sababu huenda. Unajua, hata baada ya Mungu kuninenea kwa dhati kuhusu kujionea huruma, kwa sababu nilitumia muda mwingi nikijionea huruma, alisema huwezi kujionea huruma na uwe na nguvu. Siwezi kuwa na nguvu jukwani kisha niende nyumbani na nikae kwenye sakafu ya bafu na nilie eti kwa sababu Dave anatazama mpira kwenye runinga. Na hata baada ya kuacha kujionea huruma, bado niliweka tabia hiyo ndani ya chumba cha hifadhi cha maisha yangu ili niweze kuitumia nikitaka kuwa na sherehe ya kujionea huruma. Je, kuachana na vitu vyote ambavyo havimfurahishi Mungu? Ni vitu vipi unashikilia ambavyo unapaswa kuachilia? Hebu tusafisheni nyumba zetu kikamilifu. Sasa wacha niseme hili kabla mjaanza kufanya hivyo kwa nguvu zenu. Huwezi kufanya hayo yote bila Mungu. Basi kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kwenda nyumbani na kusema, Mungu, mimi huyu hapa, dhabihu iliyo hai, na kukabidhi maisha yangu na kutolea maisha yangu. Chukua kila sehemu ya utu wangu, utu wangu wote, kila chumba cha maisha yangu, Mungu, na kufungulia mlango wazi kabisa. Na nawaambia, wengi wenu hata mtafahamu uzito wa tamko hilo au mambo mtakayopitia. Itakuwa ni safari yenye uchungu, hilo nitawaambia. Basi kama ni hivyo sitaki. Sawa, basi endelea na maisha yako ya fadhaa. Unaweza kuamua hivyo pia.
Unajua, si kujua kile nilichokuwa namwambia Mungu nilipoanza kuomba maombi kama hayo. Nakwambia Mungu alianza kunimulika vitu maishani mwangu na nikasema, oh, hapana Mungu, hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo hapana. Oh Mungu, kitu kingine lakini si hicho, kitu kingine lakini si hicho. Oh Mungu, tafadhali usinilazimishe nifanye hilo. Basi ndugu zangu, ni wakati wa kusafisha nyumba zenu. Mungu ni mgeni wako na anaishi ndani yako wakati wote. Wewe ni nyumba ya Mungu.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.